Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Shekhe Hassan Muhammadain na Shekhe Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ametangulia kuongea vizuri Sheikh Maharam, na kiukweli ni kwamba kama Amana Bank tumeona kwamba ni fursa nzuri ya kuweza kufikisha elimu kwa wananchi, ni kushirikiana na wenzetu, kwa sababu jambo la kuelimisha umma ni jambo kubwa kidogo, na kama taasisi inaweza ikawa pengine ina intend kufanya hivyo, lakini uwezo wa kuwafikia watu wote na kuwapa elimu kuhusiana na mfumo wa Kiislamu ikawa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo tunavyoitana, tunavyojumuika kwa pamoja, sio kwa ajili ya kupromote products za Amana wala za benki yoyote, lakini ni kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wale ambao wanakusudiwa kupata elimu hii ya kuhusiana na mfumo wa Kiislamu, ile taarifa inawafikia na wawe waitikie, mwitikio wao uwe mkubwa, uweze kujifunza machache, ili nao pia waweze kuwapelekea hata wale ambao pengine wanaweza wakawa na maswali mbalimbali, wanataka kujua kuhusiana na zile principles za mfumo wa Kiislamu zimekaaje. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo leo kwa upande wa Amana Bank hatutaongelea kuhusiana na products na services na nini, lakini sana sana tutaomba waandishi wa habari safari hii mchukue huu ujumbe huu ambao umeongelewa na Africa TV hapa kwamba wanaandaa kongamano ambalo linapelekea kutoa elimu kwa wananchi. Na sisi tuko nyuma yao kama wawezeshaji katika suala hilo, lakini pia waweze kujua kwamba ni na sisi pia tuna support kutokana na kwamba watakaopata huduma hii, watakaopata uelewa huu, basi watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuchagua kwamba wameshafahamishwa, basi wanaweza wakachagua wakasema kwamba sasa kutokana na elimu hii basi sisi tutakwenda huku, tutafanya vile, lakini angalau wana uelewa wa kutosheleza kuweza kuzipata huduma zetu hizi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuhudhuria katika kongamano, lakini pia kama alivyotangulia kusema msemaji ni kwamba sio lazima uhudhurie lile kongamano pale physically, unaweza ukafuatilia pia kwa kupitia TV na mitandao ya kijamii na ukaweza kupata elimu ile ile ambayo wataipata wale ambao watakuwa katika lile tukio pale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Amur Muro, mimi ndo mkuu wa kitengo wa KCB Sahel Banking. Ni kitengo ndani ya KCB Bank Tanzania Limited ambacho kinatoa huduma za kibenki za Kiislamu ambazo zinafuata sheria na misingi ya Kiislamu. Kama walivyotangulia kusema ndugu zangu hapa kutoka Amana pamoja na Africa TV na Sifka, utamsikia hapo upande, ambapo yuko upande wetu wa kushoto. Sisi tumeona hili ni jambo la kheri kwa sababu elimu ni muhimu sana kuweza kuwapatia wadau mbalimbali katika soko la Tanzania waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lakini sana sana kwa Waislamu, kwa sababu hii ni sehemu ya ibada, tunasema basi ni vizuri waweze kujua hizi huduma za kifedha ambazo zinafuata misingi ya Kiislamu zinaendaje, ili waweze kupata hiyo elimu na uelewa na wakachagua wenyewe sasa wanaweza kuzipata wapi. Sisi tunafikiri kwamba mara nyingi watu wakifikiria kuhusu dini yao ya Kiislamu wanafikiria ibada, lakini ibada ziko kwenye sehemu nyingi. Kwa hiyo tunaangalia pia uchumi, tunafanyaje ili tuweze kujiendeleza, na ni sehemu kubwa ambayo kwa kweli tunataka kuona kuna mwamko, lakini pia tunataka kuona kwamba watu wanatumia hizi fursa vizuri, ili pengine tunaweza kupata support zaidi hata huko mbele tunapoelekea kama nchi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema KCB tuko nyuma ya hii kongamano ambalo litafanyika Jumamosi, na tunatarajia kwamba watu wengi watafika pale, na kwa wale ambao hawajaweza kufika basi tunawaomba sana muweze kuingia kwenye TV au muingie kwenye simu zenu ili uweze kupata sasa kuangalia Kinachoendelea na muweze kuelimika, na baadaye kama kutakuwa na maswali tunaweza tukafanya kazi pamoja. Karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sadri wa yassir al-amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kwa jina naitwa Salum Shabani Lupande. Mimi ni katibu mkuu wa taasisi maarufu inaitwa SIFCA, ambayo ni kifupi cha neno Center for Islamic Finance Compliance and Advice. SIFCA ni kituo ambacho kiliasisiwa rasmi kwa lengo kuu kabisa la kuunganisha nguvu za wanataaluma mbalimbali katika mambo ya mifumo ya fedha inayofuata sheria za Kiislamu. Kwa hiyo SIFCA, kama walivyotangulia kuongea wengine, SIFCA sio benki, SIFCA sio TV, lakini SIFCA ni mdau ambaye yupo katikati ya taasisi zile ambazo zinashughulikia mambo ya fedha yanayofuata mifumo ya Kiislamu. Kwa lugha nzuri ni kwamba SIFCA ni kiunganishi. SIFCA ipo kwa ajili ya kuangalia nini huduma zinahitajika kwa wadau watumiaji wa huduma wa kawaida, nani anatoa huduma, yupo wapi na yupo katika kiwango gani. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa SIFCA ni kiunganishi. Na ikiwa kama kiunganishi, lilipoandaliwa kongamano hili tumehusishwa kwa ukaribu sana, kwa sababu tu ni kwamba sisi tunaithibati ya kwamba kwa kiasi gani huduma hii inahitajika, kwa kiasi gani huduma hii inawafikia walengwa, lakini pia kwa kiasi gani huduma hii haijafahamika vizuri na walengwa. Moja katika malengo yetu ni kutoa elimu. Anapotokea yeyote ambaye yuko tayari kutoa elimu, basi sisi tuko pamoja katika kushirikiana. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa Africa TV na tunawashukuru sana wenzetu wanaotoka katika taasisi zinazotoa huduma hizi kwa kukubali kushirikiana na sisi, kwa sababu wakati tukitoa elimu na wao wakiwepo, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kukata kiu za watumiaji wa hizi huduma kwa kujibu maswali ya moja kwa moja. Huduma hizi tunasikia kwamba tunazo, lakini wanapokuwepo wao ni rahisi kujibu kwamba huduma hizi zipo kwetu, zinapatikana kwa njia hii na njia hii na njia hii. Lakini pia SIFCA katika malengo yake inafanya kazi ya kuweza kuwaunganisha sio watumiaji peke yake na wala mabenki wanaotoa huduma, wadau wengine duniani ambao wanasimamia masuala haya. Kwa hiyo msaada mkubwa wa SIFCA ni kuhakikisha sisi tukiwa tunafanya hili tunalofanya, je, nani mwingine wapi anafanya na wamekwisha fanikiwa kwa kiasi gani? Hii inatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuikuza hii tasnia yetu. Sekta ya uchumi wa fedha wa Kiislamu ni sekta ambayo bado inakuwa. Kwa hiyo moja ya jukumu la SIFCA ni kuhakikisha kwamba inakuwa kwa kuangalia mifano halisi ya mafanikio ya kimataifa na vile vile kuunganisha wadau na vyombo mbalimbali vyenye mamlaka kuanzia serikali. Alipoanza kuongea Sheikh Muharram alisema kwamba tunashukuru kwamba serikali ya Tanzania inaitambua vizuri kabisa miamala ambayo inatolewa kwa kufuata misingi ya Kiislamu na imeweza kuruhusu taasisi hizi kuweza kufanya kazi ndani ya nchi yetu, lakini uelewa ndio unakuwa mdogo. Kwa hiyo ambacho tunafanya kama SIFCA pia ni kuhakikisha kwamba uelewa huu unatoka na unawafikia watu wote, na wengine kuwatoa mashaka ya kwamba kama bidhaa hii ingekuwa na mashaka, serikali yetu sikivu na makini isingeweza kuziruhusu huduma hizi. Kwa hiyo kama walivyotangulia kusema wengine, SIFCA ipo hapa kuweza kushirikiana kabisa na Africa TV na vyombo vyote vinavyotoa huduma hizi, na tunazidi kuhamasisha wale ambao hawajapata nafasi zile ambazo ni chache za kuweza kufika, ambazo wote mtakubaliana na sisi kwamba kongamano hili linafanyika Dar es Salaam, lakini anayehitaji huduma hii yuko Tandahimba, hawezi kuwa na yeye atakuja Dar es Salaam na itamgharimu zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu Africa TV kwa kuweza kuunganikana na wenzao wa vyombo vya habari kuhakikisha kwamba habari hii inamfikia kila mtu popote pale alipo. Kwa hiyo tupo leo hapa kuhamasisha kwamba yoyote aliyekuwa na nafasi ya chombo chochote kile ambacho ni cha habari, basi siku ya Jumamosi tarehe 20 ahakikishe hakosi habari hii. Aliyekuwa na redio atapata, aliyekuwa na TV atapata, na wale ambao tumebahatika kuwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, habari hii tutaipata moja kwa moja. Ninaungana na wenzangu kuwakaribisha sana na kuweza kukaa na kutegemea kwamba kiu yetu kuhusiana na miamala hii Jumamosi itaenda kukatwa inshallah.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.